Kwamba Bernard Morrison, kijana wa Ghana ambaye yeye kwa mara ya kwanza alivyotua nchini Tanzania alihudumu ndani ya Young Africans kabla ya kujiunga na Simba. Yeye ameibuka ndio mshindi katika kesi hiyo ya Young Africans dhidi yake. Sasa kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetolewa katika press release ya CAS hivi leo, tunaenda kuungana na wakili msomi Elias Hezron ambaye yeye amekuwa akifuatilia kwa karibu sana masuala haya ya CAS na maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na CAS juu ya kesi mbalimbali ikiwemo kesi hii ya Bernard Morrison dhidi ya timu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans. Anatupa ufafanuzi zaidi juu ya kile ambacho kimetolewa na CAS hii leo.
Taarifa iliyotoka tunaita ni summary ya kile ambacho kimeamuriwa, yaani ni decision yenyewe, lakini CAS hawajatoa reasoning, sababu za kufikia kwenye maamuzi hayo, na nadhani hiyo itatoka Ijumaa ya wiki hii na wataiweka kwenye mtandao wao. Kila Ijumaa wanaweka maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kwa sasa hivi walichokifanya ni kutoa tu maamuzi. Kwenye maamuzi kuna decision, alafu kuna reason for decision, kuna maamuzi alafu na sababu za maamuzi. Kwa hiyo sababu za maamuzi zile zitapatikana Ijumaa kwenye mitandao yao watakapokuwa wameiweka. Lakini reasonably ukitazama namna ambavyo shauri lilivyokuwa limekaa, kulikuwa kuna ubishani wa kama Morrison alisaini mkataba. Mkataba wa awali ulioisha wenyewe hauna ubishani. Ubishani upo kwenye mkataba, extension ya mkataba ule, je, ulisainiwa au haukusainiwa? Na wakawa na dai fidia kutokana na uvunjwaji wa mkataba ule. Lakini nadhani maamuzi ya CAS yanaonyesha kwamba mkataba wa pili haukusainiwa na Morrison, na hivyo wamekubaliana na maamuzi yaliyotoka awali ambayo yalitolewa na TFF. Kwa hiyo hiyo ndio summary ya maamuzi yao, lakini sasa ni nini wameconsider ndani ya maamuzi yao utakuja kuyapata hiyo siku ya Ijumaa watakapotoa nani reason for judgment.
Naam, na ukiangalia katika release ambayo wameitoa kuna mahala ambapo Young Africans watalazimika kumlipa chochote Bernard Morrison.
Kwa maamuzi ambayo yametoka, ambayo yatokana na ile release ambayo summary imetolewa, rufaa ya Yanga imefutwa kabisa, na kwa hiyo Yanga hawana dai lolote dhidi ya Morrison. Na rufaa ile ilivyofutwa kulikuwa kwa sababu Morrison hakuwa na counter claim, hakuwa na madai dhidi ya Yanga zaidi ya kusema tu kwamba yeye ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo hakuna dai lolote ambalo Morrison atataka kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo CAS hawajatoa maelekezo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu amebaki katika status yake ambayo aliyokuwa nayo.
Maana kumekuwa kuna taarifa mtandaoni kwamba Young Africans watalazimika kumlipa Bernard Morrison.
Hiyo taarifa haipo kwenye maamuzi ya CAS. Ukitazama maamuzi ya CAS, wao walichokifanya ni kufuta tu shauri lile, na katika kufuta shauri lile hakuna maelekezo kwamba Yanga imlipe Morrison aidha gharama za uendeshaji wa shauri au fidia kutokana na taarifa kwamba walikuwa wamesaini mkataba mwingine. Kwa hiyo suala kwamba kuna malipo yanatakiwa yafanyike hayapo kwenye maamuzi ya CAS, na kwa bahati nzuri ni kwamba reasoning for decision haijatoka bado. Nafikiri itakuwa katika hatua za mwisho za typing na nini, na Ijumaa itakuwa uploaded kwenye mtandao, na nadhani tutaiona na kila mtu ataona kwamba ni nini imefikia, maamuzi yamefikiwa yalikuwa ni kwa sababu gani, lakini hakuna amri ya malipo yoyote ya fedha iliyotolewa.
Na huu ni uamuzi wa mwisho na Young Africans hawatakuwa na nafasi ya kukata rufaa yoyote ile bila shaka.
Kwa mujibu wa kanuni za CAS, maamuzi ya CAS yanakuwa ni ya mwisho, hakuna sehemu nyingine tena ya rufaa. Kwa hiyo hilo swala linakuwa limeishia hapo.
Naam, ni wakili msomi huyo Elias Hezron akizungumza na mahakama ya michezo ya Wasafi FM na kututolea ufafanuzi zaidi juu ya taarifa ambayo imetoka CAS ikimhusisha Bernard Morrison pamoja na Young Africans na Bernard Morrison akiibuka kidedea katika kesi hiyo.
Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga.